Karibu kwenye mwendelezo wetu wa masuala ya nyota, na leo tunataka tuzungumzie watu wenye herufi ya H na wenye herufi ya T. Hawa watu wenye herufi hii mara nyingi wanatawaliwa na nyota ya nge, wanatawaliwa na nyota ya nge na namba yao ya bahati ni namba 8. Sasa hawa watu nyota hii ya nge asili yake ni ya kike, na wanaume wenye nyota hii mara nyingi wanakuwa wang'avu, lakini pia wanakuwa watu ambao wamenyooka na hata mwili wao ama ngozi yao inakuwa ile ya kupendeza. Lakini jua wazi kabisa wenye hii nyota kwa wanaume wanapenda sana michezo, lakini pia wanapenda sana kwenye shughuli za kijamii. Wanawake wenye nyota hii nao wamenyoka vizuri na mara nyingi wanakuwa warefu wenye maumbile mazuri. Tukizungumzia maumbile na mazuri nitakuwa nimeeleweka vizuri. Mara nyingi wanakuwa wamekatika na wana maumbile mazuri, na ukiwakuta wafupi mara nyingi wanakuwa na sura ya kutabasamu. Utakuta kama ni wafupi wanakuwa na sura ya kutabasamu, hata kama wamechukia huwezi kuwajua kutokana na asili ya nyota yao, kwa sababu nyota ya nge asili yake ni asili ya kike na mara nyingi huwa inatoa taswira hiyo. Lakini pia kwenye upande wa wanawake, kwenye mazingira yao, mara nyingi wanapenda sana kufanya shughuli za kijamii. Tunazungumzia labda kusaidia watoto, kusaidia watu ambao wenye changamoto mbalimbali, lakini pia kwenda kuangalia wagonjwa, kuwatembelea wagonjwa na vile vile kuwa watu wenye huruma. Manake hata watoto eneo lao wanaloishi, watoto mara nyingi huwa hawakai mbali, japokuwa wanapenda kukaa sehemu yenye miinuko, lakini ni watu ambao wenye asili hiyo. Sasa basi, watu hao mara nyingi huwa wana changamoto moja. Mara nyingi huwa wanakuwa na wasiwasi sana, yani wanakuwa ni watu wenye wasiwasi, wanakuwa watu wenye wasiwasi ya kifo, wanakuwa na wasiwasi mambo ya fedha, au wanakuwa na wasiwasi kuondolewa kazini, wanakuwa na hiyo asili ya uoga. Lakini pia hata kama wanafanya biashara huwa wanakuwa na wasiwasi kuhusu biashara yao, na vile vile huwa hata kama ni mwanamke au mwanamme ana wasiwasi pia wa kurithiwa aidha mali ama mke. Na isitoshe pia huwa wanakuwa na asili ya ganzi, huwa wanasumbuliwa sana na matatizo ya ganzi, na vile vile huwa wanakuwa na changamoto ya nguvu, yani mwili wanakuwa na changamoto ya kutokuwa na nguvu kwa kina baba, na upande wa kina mama pia huwa wana asili ya kuchoka mara kwa mara, na hata kama wakitembea umbali mrefu kidogo mapigo ya moyo yanakuwa juu. Hii ndiyo kitu ambacho wanacho sana hawa wenye hii namba H na herufi ya H ama herufi ya T, wenye hii nyota namba na nyota ya nge na nyota yao tumezungumzia, nyota yao ya bahati ni namba yao ni 8. Sasa basi nini tunataka tukizungumze? Tunataka tuzungumze watu hawa, tumezungumzia wanasemaje, wajibu wako ni wajibu. Kwanza jitahidi sana kufanya ibada, lakini pia jitahidi sana kuwa mtu mwenye utulivu. Jitahidi sana kufanya ibada, lakini jitahidi sana kuwa mtu mwenye utulivu. Wacha kuwa na uoga, wacha kuwa na papara, lakini pia wacha kuwa na hofu. Hii vitu vitakufanya mambo yako mengi kusimama vile ambavyo wewe unahitaji. Na isitoshe pia hata kama ni mke au ni mume, ukiondoa hivyo vitu vyote na ukiweka vitu hivyo, basi na hakika mambo yataenda vizuri, biashara yako itakwenda vizuri, maisha yako yatakwenda vizuri, lakini pia hata mipango yako uliyoipanga nayo itakaa sawa sawa. Hofu yako ndio inayokufanya mambo yako mengi kuharibika. Na hakika nitakuwa nimeleka vizuri. Na kama unahitaji ufumbuzi zaidi, nipigie namba yangu, naanza na alama ya kujumlisha 2557459000600. Nikutakia siku njema. Mimi katika tiba ni mtaalamu Mandai. Bye bye.